Sadaka.
Nategemea daima, yote chini ya kiisha, Mwokozi atanitosha.
Yesu nasimama.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu nasimama.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Nikiitwa hukumuni.
Rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake.
Nikiitwa hukumuni.
Rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake.
Kwake Yesu nasimama.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu nasimama.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu nasimama.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu nasimama.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Yesu nasimama.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu nasimama.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Nasimama.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Atanitosha.
Yake na sadaka.
Nategemea daima, yote chini ya kiisha, Mwokozi atanitosha.
Tunasimama.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu nasimama.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Nikiitwa hukumuni.
Rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake.
Nikiitwa hukumuni.
Rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake.
Uniandike kitabu cha uzima, uniandike.
Sawa. Bwana,
Uniandike kitabu cha uzima, uniandike.
uniandike,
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 Uniandike kitabu cha uzima, uniandike.
uniandike.
Uniandike kitabu cha uzima, uniandike.
Roho wa Bwana,
Uniandike kitabu cha uzima, uniandike.
Roho wa Bwana,
Ananijua, ananijua Yesu ameniokoa.
Roho wa Bwana, oh, tangu nizaliwe, tangu nizaliwe,
Ananijua, ananijua Yesu ameniokoa.
oh, tangu nizaliwe, tangu nizaliwe,
Ananijua, ananijua Yesu ameniokoa.
oh, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana,
Ananijua, ananijua Yesu ameniokoa.
oh, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana.
Ananijua, ananijua. Tenda, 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 tenda.
Tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. 39. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu. Sema amen. Na kwa watoto wenu. Amen. Na kwa watu wote walio mbali. Amen. Na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wa mjini. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa hivyo ubatizo ni ahadi, na ahadi ni kutoka kwa Bwana Yesu Kristo mwenyewe. Sio jambo ambalo tunalifanya kwa ajili ya tamanio ya mioyo yetu tu, sio jambo tunalolifanya katika hekima ya kibinadamu, bali ni agizo ambalo Bwana Yesu Kristo alipeana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo moyo wako lazima uwe umeandalika, mawazo yako yawe yameandalika, maana hili si zoezi tu la kawaida. Hapana, hili si zoezi tu tunalolifanya kwa sababu dhehebu zingine ama dini zingine zinafanya, lakini ni kwa sababu ya moyo wako, kwa sababu ya mawazo yako, na kwa sababu ya uhusiano wako wewe binafsi na Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mpendwa, mpenzi wa Mungu, ishi ukijua hapa ni mapito. Kunayo sehemu ambayo tumeandaliwa na sehemu ambayo ni ya pumziko ndani ya Kristo. Bwana asifiwe sana. Mahali palipo na raha, utulivu na utimilifu. Lakini utulivu huo na raha hiyo na ukamilifu huo waweza kuuanza baada ya ubatizo. Kushuhudia utulivu wa moyo, kushuhudia utulivu wa maisha, raha ya moyo, raha ya wokovu, raha ya kuwa na Kristo. Bwana asifiwe sana. Hakuna zawadi iliyo tamu zaidi kwanza kama zawadi ukikaa ukijua panao uzima milele. Hakuna zawadi ingine nzuri zaidi ya kipawa cha Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Maana Roho wa Mungu yu ndani ya Mungu, Pamoja na Kristo inafanyika kuwa Utatu Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Roho wa Mungu jinsi alivyo ndani yako yamaanishaje? Umeanza kuonja ufalme wa Mungu. Maana huyu si mtu wa kawaida, makao yake ni ya ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo umeanza kushuhudia utamu wa huo uzima, umeanza kushuhudia utamu wa Mungu, utamu wa Kristo. Maana kuna mambo ambayo mengi yayo tu ni kufahamisha kuhusu utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Na Roho wa Mungu, wapendwa, hutenda kazi na anatenda kazi ndani ya moyo ulionyenyekea, ndani ya moyo uliopondeka, ndani ya moyo ulio tayari. Huta struggle ndio mtu apone, huta struggle ndio mtu abarikiwe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maana neno la Mungu ni ndio na ni amina, halina tashwishi ndani yake, na neno ambalo limejaa ahadi halijapungua, liko timilifu ndani ya ukamilifu wake. Pale mahali haungefika kwa ajili yake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kuna vile taenda mahali na tisha, heshima yangu ipo, lakini nikienda hivi simezidi. Hata kama watu wamepanga laini, nitapangisha laini na hii hata. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kuna utukufu wake, kuna uzuri wake, kuna ubora wake. Wewe chunga tu moyo, mawazo, kuwa na kukesha rohoni na mwilini, kuwa na kujiachilia kunakofaa, kuachilia moyo na mawazo muda wote. Mpe Roho wa Mungu ni nafasi ndani yako. Hapo tu ndio utajua na utawezeshwa kutofautisha kati ya sauti ya Mungu na sauti zingine. Bwana asifiwe sana. Maana huo ndio utamu ndani ya Kristo. Imezidi pesa, maana hiyo inatangulia ndio pesa ifike. Ni ahadi. It is a sacrament. That sacrament is what? A covenant sign. And you cannot be baptized jinsi command ya Yesu Kristo inasema ati utoke tu. Hapana. Kwa hivyo ndoa mahangaiko, ndoa fedhea, utapita mahali watu wahisi nguvu za Mungu. Uongee na mtu apewe amani kwa sababu tu amesikia sauti yako, kuna jambo umemwambia. Bwana asifiwe sana. Na ishara na nini? Narudia zitaambatana na sema zitaambatana kwa jina takatifu la Yesu Kristo.
Namsifu Bwana kwa hiyo cha
Unaona ukiharibika unaweza enda pale unaona pale ambayo iko. Bwana asifiwe sana. Ni vizuri. Baba Mwenyezi Mungu, muumba mbingu na nchi, twalitukuza jina lako, twaliinua na kulihimidi. Mwenyezi Mungu muweza wa yote, Jehova ndilo jina lako. Ulimtuma mwanao wa pekee Yesu Kristo ili aje afe ni kwa ajili ya dhambi zetu, ili sisi tupate kupona, tupate kuwa huru ndani ya ufufuo wake. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru. Nimekanyaga kwa maji haya, natakasisha maji haya, natakasisha maji haya kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Natakasisha kidimbwi hiki, natakasisha kidimbwi hiki kwa damu ya Kristo Yesu. Maji haya yafanyike kuwa matakatifu. Mahala hapa pawe na uwepo na nguvu za Mungu. Natakasisha kila kona ya mahala hapa. Baba Mwenyezi, wacha utukufu wako udhihirike, nguvu zako zionekane, uwepo wako utawale. Asante Mwenyezi Mungu. Watumishi wa kazi yako Baba wamekubali ndani ya mioyo yao, baada ya kufundishika wakaamini, na wamekubali ndani ya mioyo yao ya kwamba Baba wanahitaji ubatizo. Mfalme wa amani, hakuna awezaye kupinga wasibatizwe. Hakuna nguvu za aina yoyote ziwezazo kupinga wasibatizwe. Hakuna ushauri wa aina yoyote uwezao kuzuia wasibatizwe. Mwenyezi Mungu, wewe ni mwaminifu, wewe ni muweza wa yote, wewe wajua, wewe ndiwe mwanzo tena mwisho, ujuaye mwisho ndani ya mwanzo na ujuaye mwanzo ndani ya mwisho. Jina lako ni Jehova, Mungu uliyebarikiwa, Mungu mwenye nguvu zote, Mungu mwenye mamlaka. Mbingu imekubali, mbingu imekubali, mbingu imekubali. Mwenyezi Mungu, watumishi wako wanapobatizwa, nguvu zako zifanye kazi. Wanabatizwa mbele yako Baba, mbele ya viumbe wa mbingu kama mashahidi, na mbele ya watoto wako kama mashahidi. Baba Mungu mwenye uweza, mbele ya mashahidi hao wote wanatangaza imani yao. Hawajaogopa kutangaza imani yao na Mungu wao. Asante Baba, asante Jehova, asante Baba, kwa jina takatifu, jina safi, jina Yesu Kristo, tumeamini kwa maombi haya. Asante Bwana Jehova my Father, my Redeemer, my God. You have been blessed.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Matendo 22 mstari wa 16. Basi sasa unakawilia nini? Mama, ubatizwe ukaoshe dhambi zako ukiliitia jina lake. Amen. Yenu ni hafifu. Maandiko yanasema unangoja na ubatizo huu ni kwa ajili ya kutengeneza njia yako ya rohoni, njia yako ya kimaisha. Jinsi Yohana alivyotangulia kutengeneza njia, nami nilitangulia ili njia yako iwe sawa. Kuja tu pole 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 pole.
Kijito,
Kijito cha utakaso, nizame kuoshwa humo, na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso.
o kijito,
Kijito cha utakaso, nizame kuoshwa humo, na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso.
Mamlaka iliyopewa na mbingu, mamlaka iliyokabidhiwa na Mungu. Mimi Askofu Nicholas Misango Shitambanga na kubatiza Michael Baraka ya kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
kijito,
Kijito cha utakaso, nizame kuoshwa humo, na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso.
naondoka
Kutembea
ni mwa mbingu
na moyo safi kabisa kupendeza Mungu. Naondoka kutembea nuruni mwa mbingu. Nimepata utakaso.
O kijito,
Kijito cha utakaso, nizame kuoshwa humo, na msifu Bwana.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
o kijito,
Kwa mamlaka niliyopewa na Mwenyezi Mungu, mimi Bishop Nicholas Misango Shitambanga na kubatiza Paul Mwatsu kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Wamwendea Yesu kwa kusafiwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Neema yake umemwagiwa, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu,
Kuoshwa kwa damu ya kondoo, kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
kuoshwa
Mamlaka niliyopewa mimi Askofu Nicholas Misango Shitambanga na kubatiza Francis Gazu Njoroge kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Wamwandama daima Mkombozi na kuoshwa kwa damu ya kondoo yako kwa msulubi wa makazi, umeoshwa kwa damu ya kondoo, kuoshwa kwa damu,
Kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo, uwe safi kwa damu ya kondoo. Yafae kwenda mbinguni mavazi yavuliwe kwa damu ya kondoo, kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
kuoshwa
Kwa mamlaka niliyopewa na Mwenyezi Mungu, mimi Askofu Nicholas Misango Shitambanga na kubatiza Ruben Munyau kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Yatupwe yaliyo na takataka na uoshwe kwa damu ya kondoo. Huo ni
Kijito cha tiririka, uoshwe kwa damu ya kondoo, kuoshwa kwa damu itutakasayo, kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo, kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
na kuoshwa
Kwa mamlaka ulionipa Mwenyezi Mungu, nambatiza Edith Wedi Livondo kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo, kuoshwa mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
Mwenyezi Mungu, nambatiza Frederick Odhiambo Alo kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kijito.
Kwa mamlaka ulionipa Mwenyezi Mungu, nambatiza Eunice Minage Kadenyi kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kijito. Kijito.
Kijito cha
Kijito.
Nizame kuoshwa humo, namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso.
Mwenyezi Mungu, kwa mamlaka ambayo umenipa, nabatiza Martin Mwendo Mtiso kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Ni mpango wa Roho, ni mpango wa Roho, ni mpango wa Roho, ni mpango wake sasa. Ni mpango wa Roho, ni mpango wa Roho, ni mpango wa Roho, ni mpango wake sasa. Ni mpango wa Roho, ni mpango wa Roho, ni mpango wa Roho, ni mpango wake sasa. Ni mpango wa Roho, ni mpango wa Roho, ni mpango wa Roho, ni mpango wake sasa.
Kwa mamlaka ulionipa Jehova, nambatiza Steve Steve Biko Orinda kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Ni mpango wa Roho, ni mpango wa Roho, ni mpango wa Roho, ni mpango wake sasa. Oh, ni mpango wa Roho,
Ni mpango wa Roho, ni mpango wa Roho, ni mpango wake sasa.
Oh, ni mpango wa Roho,
Ni mpango wa Roho, ni mpango wa Roho, ni mpango wake sasa.
Ni mapenzi ya Roho,
Ni mapenzi ya Roho, ni mapenzi ya Roho, ni mapenzi yake sasa.
Oh, ni mpango wa Roho,
Ni mpango wa Roho, ni mpango wake sasa.
Ni mpango wa Roho,
Ni mpango wa Roho, ni mpango wa Roho, ni mpango wake sasa.
Mwenyezi Mungu, kwa mamlaka ambayo umenipa, nambatiza Onesmus Musemi Kulicha kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Ni mpango wa Roho,
Ni mpango wa Roho, ni mpango wa Roho, ni mpango wake sasa.
Ni mapenzi ya Roho,
Ni mapenzi ya Roho, ni mapenzi ya Roho, ni mapenzi yake sasa.
oh, ni nguvu za Roho,
Ni nguvu za Roho, ni nguvu za Roho, ni nguvu zake sasa.
Mwenyezi Mungu, kwa mamlaka ambayo umenipa, mimi Askofu Nicholas Misango Shitambanga nambatiza Francis Mutuku kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Ni mpango wa Roho,
Ni mpango wa Roho, ni mpango wa Roho, ni mpango wake sasa.
oh, ni mpango wa Roho,
Ni mpango wa Roho, ni mpango wa Roho, ni mpango wake sasa.
oh, ni nguvu za Roho, cha kutumaini sina,
Ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
oh, kwake Yesu nasimama,
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
oh, kwake Yesu nasimama,
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Mwenyezi Mungu, kwa mamlaka ambayo umenipa, mimi Bishop Nicholas Misango Shitambanga nakubatiza Joseph Kifaru kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
oh, kwake Yesu nasimama,
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
oh, kwake Yesu nasimama,
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
oh, njia yangu iwe ndefu,
Yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga,
Mungu, kwa mamlaka ambayo umenipa mimi Bishop Nicholas Misango Shitambanga, nambatiza James Mwaungudhe kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kwake Yesu nasimama.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Oh, kwake Yesu nasimama.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Oh, nikiitwa hukumuni.
Rohoni nina amani, nikivikwa haki zake.
Yesu nasimama.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Yesu nasimama.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu nasimama.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu nasimama.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Mungu Baba, kwa mamlaka ambayo umenipatia mimi Bishop Nicholas Misango Shitambanga, nambatiza Lector Shigadi kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Damu yake na sadaka.
Nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha.
Oh, damu yake na sadaka.
Nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha.
Oh, damu yake na sadaka.
Nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha.
Kwake Yesu nasimama.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Oh, kwake Yesu nasimama.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Mungu Baba, kwa mamlaka ambayo umenipa mimi Bishop Nicholas Misango Shitambanga, na kubatiza Vincent Makomere Iyaji kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Yesu nasimama.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu nasimama.
Ndiye Baba. Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimie.
Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimie.
Mungu Baba, kwa mamlaka uliyonipa mimi Bishop Nicholas Misango Shitambanga,
Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimie Baba.
Baba,
Mapenzi yako yatimie.
entire believers
Ananijua,
ujuaye moyo na mawazo ya mwanadamu. Baba wa amani, jinsi hii imetendeka, mbingu ya shangilia, mbingu ya tukuza. Asante Baba.
Asante Yesu.
Ahadi ya Bwana haitakuwa jinsi imekuwa. Pana vivuko rohoni, kuwa rohoni, ushindi rohoni. Baba wa neema, Deputy Bishop one, Overseer, Evangelist na wachungaji wote, madhabahu uliowatuma kwayo na ahadi ya Bwana kwa ujumla, utukufu wako utadhihirika, nguvu zako zitashuhudiwa, ishara na miujiza ziambatane nanyi. Asante Jehova, umwema, umwaminifu. Hata wale watakaopitia mahala hapa, gusa maji haya wapate mabadiliko mazuri. Umwema Baba, umwaminifu, kwa jina safi, jina takatifu, jina Yesu Kristo tumeomba. Siku hii iitwayo leo, siku hii ambayo wewe umebatizwa, furaha ya Mungu, nguvu za Mungu ziambatane na wewe, na baraka za Mungu zikuandame. Siyo siku ya kawaida hapa duniani na kwa ufalme wa Mungu. Siyo siku ya kawaida. Kwa vipawa vya Roho Mtakatifu, kwa karama za rohoni, kwa baraka za kimaisha, kwa baraka za mwilini. Pokea! Pokea! Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Nanyi mashahidi,
Amen.
baraka za Mungu ziwaandame. Msipungukiwe. Chombo chenu cha kukandia kisipungukiwe, maana mmeshuhudia matendo haya makuu kwa watumishi wakuu wa Mungu. Asante.
Amen.
Thank you, Jesus.
Ubatizo unaleta ushindi.